Ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, assalamu alaikum azizi mtazamaji, furaha iliyoje ya mimi na wewe kuonana tena ana kwa ana, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 19 mwezi ni wa 10. Karibu kwenye taarifa zetu za Lookuptv. Ni mengi tu ambayo tumekuandalia, lakini mwanzo mtazamaji, hebu tupate baadhi ya vipasho.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Baadhi ya taarifa kuu. Kizaazaa chazuka katika hospitali ya Kayole 2 baada ya wakazi waliojawa na hamaki kuvamia hospitali wakilalamikia tukio la mwanamke mmoja aliyejifungua pacha na kubadilishiwa mwanawe na kupewa mtoto aliyefariki. Viongozi wa kaunti ya Nakuru wakumbatia mazungumzo na ushirikiano wa jamii ili kukomesha itikadi kali. Na kikosi maalum cha kukabili wizi wa mifugo chaanzisha kushika doria maeneo ya Kapushen na Kamologon.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Waweza kuandamana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii yote ikiwa ni @lookuptv. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Kizaazaa kilizuka katika hospitali ya Kayole 2 baada ya wakazi waliojawa na hamaki kuvamia hospitali hiyo wakilalamikia tukio la mwanamke mmoja aliyejifungua pacha kubadilishiwa mwanawe kwa njia isiyojulikana na kupewa mtoto aliyefariki. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu waliitaka hospitali hiyo kumrejeshea mama huyo mwanawe, huku wakishinikiza wahusika wakuu wa wizi huo wa mtoto kutiwa mbaroni.
Kwa majina wananiitanga Veni Nyaboke Nyaega. Nilikuwa na ball nikakuja hapa kuzalia hapa. Venye nilikuwa nakuja hii hosi nilikuwa nimebeba matwins. Venye nilikuwa nimebeba matwins, time ya kwenda CS wakanipea mtoto mmoja, kuwauliza mtoto mwingine ako wapi, hawataki kunipea mtoto. Daktari akaniambia wanaendelea kumpanguza. Sasa ikabidi nikapigia mama, nikapata ako mteja, nikapigia anti yangu mwenye ako pipeline akakuja. Venye alikuja ndio sasa walianza kusema eti mtoto eti hakuna mtoto. Juu unaona hiyo time yenye nilikuwa naenda CS, kuna wanaume wenye walikuwa watatu na mwanamke mmoja. Kwa hiyo room wenye walikuwa wamevaa uniform ni wawili. Mama hakuvaa uniform. Mimi nataka mtoto wangu, serikali nisaidie.
Tuchaona step yoyote serikali imechukua kwa sababu tumekuwa hapa since morning, since yesterday. Ile kitu tunaambiwa hapa ni kwamba to sign mtoto atolewe hapa kwa sababu hapa hawana mochari. Hiyo ndio kitu tunaambiwa. Sisi kulingana na vile sisi tunapanga, tunaomba kwamba ikiwezekana serikali ipeane ulinzi kwa huyu mama. Huyu mtoto mwingine kama atapelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti, awekwe kule, awekwe kwa sheria, sheria ifuate ili familia turidhike kupitia DNA.
Uchunguzi tumeanza kwa maana kesi imeripotiwa na tuko na imani itachunguzwa vyema na tutapata matokeo kulingana na uchunguzi.
Uzuri baba watoto ana OB. So hiyo OB tutafuatilia, tufanye DNA. Hii ndio kitu ya muhimu, tufanye DNA tujue kama watoto wamekufa ni wake au si wake. Yeah, so mimi nitamsaidia juu ni kura yangu, nita make sure nimemsaidia ukweli julikane.
Kwa mtazamaji, viongozi kutoka kaunti ya Nakuru wamekumbatia mazungumzo na ushirikiano wa jamii katika juhudi za kukomesha itikadi kali eneo hilo ili kuepukana na visa vya utovu wa usalama vinavyosababisha mzozo wa mara kwa mara. Mkuu wa kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi Njenga Miiri, kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali, viongozi wa kidini na asasi za usalama kutoka eneo hilo wamerejelea matukio katika msitu wa Shakahola ambayo yalisababisha maafa ya halaiki, wakisema pana haja ya kuhamasisha vijana dhidi ya itikadi kali na mafunzo potovu ili kuimarisha usalama.
Kenya is well known for Al-Shabaab, and it is very important that they decided to make sure to mobilize religious leaders to be part of this platform, because they have the advantage, because when they go to their worshiping places, especially Muslims or Christianity, their Believers have that idea of and the feeling of belonging where they can believe and try to understand whatever their leaders they are telling them, and they have a very advantageous role to play in it. Nakuru County again is also known for high number of radicalizations in organized criminal gangs, and right now we have a large number of active criminal gangs in Nakuru County, where it is still connected. It might not be at the terrorism level, but I believe terrorism, may it be at the local level, it might not be about the militias who are living in charge, but also the youth and the who are involved in these criminal activities. They're also causing terror at the society level. And what we always do is try to empower them and try to reform them from coming outside these organized criminal gangs. And we train them for them to train other people, especially the youth, because there's high level of unemployment in our nation at the moment. If we close the gap between the society and the law enforcement and make them work together, because the community itself, we identify them, they know them, they know where they stay, they know how they operate. And because there's always been that gap, and for them being working together and giving them that space and platform and forum for them to get dialogue and freely express their issues and their fears, when we close this gap, I mean, it might be a process, but it takes time. But I think one step at a time, once they start working together, they're going to reduce the number of criminal activities in our Nakuru County.
As a government, we want to be proactive so that we create resilience in our people, so that we don't have attacks. By the time they are trying to radicalize, trying to recruit, we be able to prevent it from escalating.
Na kama njia ya kukabiliana na wizi wa mifugo, misururu ya mauaji na utovu wa usalama eneo la Kapushen na Kamologon mpakani mwa Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet, kikosi maalum cha kukabili wizi wa mifugo na uhalifu kimepewa jukumu la kushika doria eneo hilo. Wakiongozwa na Kamishna David Bowen, viongozi hao wamewahakikishia usalama wakazi waliogura makazi yao.
Hapa Marakwet wanaingia kwa milima, wanaiba ng'ombe, ila hakuna mwenye anafuata, ila tu wananchi wanaangalia, hawana cha kufanya. So imekuwa changamoto mwingi tangu 2016 up to 2022, 2023. So kenye tunaona tunataka usaidizi kutoka serikali akuje wa tusaidie na watengeneze barabara KDF waende huko juu Kamlokon, ndio security ipatikane huku Kabushen.
Tunahama usiku yote. Hii eneo lack of insecurity. Tuna mifuko mingi sana katika eneo hili.
Na ya KDF pamoja na formed up units zingine ambazo ziko sehemu hii wataendelea kufanya operations, kufanya patrols na kusustain hizo patrols mpaka siku ile wakora wote watatoroka ama watakuwa wamejisalimisha.
Hii area katika Pokot South ambayo inapakana na hii area ya Kamolkol, tuko na GSU ambao wako hapa Stuno, tuko na ASTU, this former unit wako hapa Kamelei, na karibu sana tuko na Tabach Police Station ambao they are under my command na Kabich Police Station. So with those security forces around, we have beefed up security enough, na nawahakikishia wananchi wasio na wasiwasi, warudishe mifugo yao na warudi kwa nyumba walale vizuri, na in case of anything tuko pamoja na wao.
Kama team kuwakumbusha
Kanisa la Salvation Army kaunti ya Kakamega limeandaa kongamano maeneo mbalimbali kwenye kaunti hiyo ili kutoa hamasa dhidi ya ndoa za mapema. Wakizungumza na vyombo vya habari eneo la Ikolomani walipotoa matibabu ya bure kwa wakazi, viongozi wa kanisa hilo wamesema ni vyema wazazi kuwaelezea watoto wao athari za mimba za mapema. Aidha, wanahoji kuwa elimu kwa mtoto wa kike ni muhimu.
Sisi kama wazazi tuko na wajibu wa kufundisha wasichana wetu au waangalifu katika hali yao ya maisha. Waangalie mambo ya masomo, wasiangalie upande na upande kuona nitapata jambo gani katika maisha yangu. Lakini ni kumtegemea Mungu na kuconcentrate kwa masomo ambayo wameitiwa kufanya. Kwa hivyo sisi kama wazazi tuko na wajibu kwa wasichana wetu, tuko na wajibu pia kwa taifa lote kwa ujumla kuona kwamba wasichana wetu wanasoma. Tunashauri tu wasichana wetu waweze kuwa wavumilivu, wasome mpaka siku ile wataolewa ndio waweze kuingia katika maisha yale wanayoyahitaji. Lakini kuanza kuingia mambo ya ngono wakiwa bado wachanga, sisi hatukubaliani na hiyo ya kupewa hivyo vitu vya kujizuia. Unajua ukipatia mtu kitu ya kujizuia ataenda kufanya kila ambacho namkataza kwa sababu umempatia cha kutumia.
Na madaktari wamejitoa free kuja kusaidia wananchi katika community hizi za hapa Ikolomani. Na siku ya leo tunapima pressure, wanapima sukari, wanapima magonjwa tofauti tofauti, na hasa wanapima tena kansa, wanafanya screening ya kansa, ya cervical cancer kwa wamama na hata prostate cancer kwa wababa. Kwa kusema ukweli, ugonjwa wa saratani umekuwa janga kubwa katika ulimwengu wote na katika nchi yetu ya Kenya. Na sisi tunaendelea pia kufanya awareness ya kwamba kila mmoja akaweze kufika. Siku hii ya leo tunaita watu waweze kuja na hata wale wako sehemu zingine wakafika mahali pale ambapo wanaweza fanyiwa screening, kila mtu ajue hali yake. Maana ukijua hali yako utajua jinsi utaishi. Ikiwa wewe ni mgonjwa utawekwa kwa madawa, na ikiwa hujapata ugonjwa utasaidiwa jinsi unaweza kujikinga usije ukapata haya magonjwa.
La michezo la watu wanaoishi na upungufu wa kiakili nchini Kenya limeandaa hamasisho na matibabu kwa wakazi katika kaunti ya Bungoma kama njia mojawapo ya kuimarisha talanta ya watoto wanaoishi na changamoto hiyo. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Mupeli Deb au DEB ni radhi, mkuu wa shirika hilo Susan Mazila amesema kuwa waliafikia hamasa hiyo kwa nia ya kuimarisha talanta za watoto hao wanaosemekana kutelekezwa.
Sisi ni shirika la michezo, lakini tunajua bila afya bora mwanamichezo hawezi kupata malengo yake. Ndio kwa sababu tunafanya hizi huduma za kiafya ili waweze kupata matibabu na kuwa na afya njema ili waweze kujikimu katika michezo. Kama kitengo cha Special Olympics tumekuwa tukipata 100% support kutoka kwa wizara ya michezo huko katika national government. Example mzuri ni kama June mwaka huu tulikuwa na michezo ya kimataifa ya Special Olympics kule Germany, Berlin, na wizara yetu ya sports iliweza kusponsor na kuhudumia wachezaji wetu. Tulikuwa na timu ya makocha na wachezaji karibu 100, na serikali yetu iliweza kuhudumia hao watoto na makocha na wanamichezo wote 100%. Wakaenda Berlin, wakawakilisha nchi yetu ya Kenya, wakaleta medali 25, na waliporudi serikali ikatimiza ile ahadi yake ya kuwalipa zile cash awards, na wote ambao walikuwa kwa hiyo timu wameweza kupata cash awards.
Tumekuwa hata na the National Council ya People Living with Disabilities, wameelekeza, wamezungumzia wazazi, wamewaeleza jinsi hawa watoto wanaweza kutoka kule kwa ufiche waje mbele, na wakiingia kwa mfano kwa mashule, Ministry of Education is going to help them access all these other things that children are living with disability are right.
Nayo makundi ya wataalam kutoka eneo bunge la Malindi katika kaunti ya Kilifi wamewarai wakazi wa kaunti hiyo kuchangia katika juhudi za kuboresha huduma za hospitali ya kaunti ndogo eneo hilo. Wakizungumza na wanahabari wakati wa kuleta vifaa vya kuwasaidia wagonjwa hospitalini humo, wataalam hao wamewaomba wahisani kujitokeza na kuwasaidia. Aidha, baadhi ya wataalam wameelezea nia yao ya kuwakaribisha madaktari wa kujitolea kutoa huduma hospitalini humo ili kuboresha huduma za afya eneo hilo.
Oh, this is how it's done. But everybody, can you?
Lakini sasa ni vile kama hivyo tuliko na hawa stakeholders, wao wenyewe waangalie ni wapi ambapo ni mtu ambaye anajitolea aseme kwamba anaweza kusaidia sehemu gani. Kwa mfano hapa kuna daktari ambaye amejitokeza akasema kwamba yeye na wenzake wangependa kutoa huduma hapa kama volunteers. Hiyo tu ni shukurani kubwa sana kwetu.
Kama tunaweza kuwa na ushirikiano kwa nchi mzima, mimi nasema ili hizi dawa zinaweza kuipelekwa mahali, zinaweza kuziangaliwa na pharmacist, azicategorize na mwenye atahitaji apewe bure kuliko hii expired na kutupwa.
Embrace mindset ya kuwa part of a solution. Tabu tuko nazo nyingi sana, na naomba Mkenya popote ulipo, tunajua tabu zetu Kenya, tusaidiane. Na nawaomba tena, najua watu wengi wanapenda sana kuchangia, kama ni mazishi utasikia tunataka kufanya a befitting send off. Sisi mindset yetu, na hii ni dadangu mmoja aliniambia, mindset yetu ameona tunachangia mambo ya befitting life, not befitting send off. Kwa hivyo tuwe part of the solution na tusidwell sana kwa mambo ya tabu. Na hii ikiwa ni model ya Malindi, kila mtu atakuwa na uoga wa kuwa mgonjwa, unajua utatibiwa, utasumbuliwa. Hatusemi tunamaliza mahospitali zingine, sababu economy ina grow, na economy ikigrow lazima population pia ina grow. Population ikigrow inaweka pressure kwa medical health, inaweka pressure kwa even mambo ya solid waste, sababu tunafanya pia mambo ya usafi. Kwa hivyo tuendelee tu hivyo hivyo, tusije tukagrow sana economically, lakini mambo mengine inafifia. This is lovely.
Na mtazamaji, na zikiwa zimekatika dakika 15 napata awamu ya kwanza ya kupata kopo la maji, lakini nitakuwa narejea na mengi baada ya mdosoko mrefu.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
On the 2nd and 3rd of November 2023, join thousands of leaders from across the country and beyond. This premier leadership event, the Global Leadership Summit, will be hosted at CITAM Karen. World-class speakers at the summit this year include Pastor Craig Groeschel, the GLS champion, Condoleezza Rice, former Secretary of State of the United States of America, Pat Gelsinger, the CEO of Intel Corporation, Chris Mathebula, South Africa, among others. Local speakers include Dr. David Oginde, the chairperson of Ethics and Anti-Corruption Commission, Dennis Njau, the Director of Payments and Retail Banking at Equity Bank Limited, Julius Kipngetich, the Group CEO, Jubilee Insurance, Margaret Sirma of the College of Health Science at Nairobi Hospital, George Njuguna, Director of Information and Technology at Safaricom PLC, Bishop Callisto Odede, the presiding Bishop of Christ is the Answer Ministries. Summit fee is Kenya shillings 2,900. Register now through Paybill 825500, account number GLS 2023. For more information, call 0722 490 325. Register now. The Global Leadership Summit. Lead where you are.
Introducing the Kenya Trade Fair Fusion Sales Drive event in the heart of Nairobi at the Kenya National Archives. It's not just an event, it's sales generation with a remarkable return on investment. Get ready to let your booth do the talking as you study new market trends with lots of entertainment featuring traditional live bands, DJs, and artists. For vendor registration, call 0724 715 334 or 0713 907 584 or 0723 861 173.
Taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa kuu za runinga ya Look Up. Ni afueni kwa jamii za wafugaji katika eneo la Lukwasi, kaunti ya Samburu, baada ya shirika lisilo la kiserikali la USAID Nawiri kuzindua mradi wa maji utakaowapunguzia wakazi wa eneo hilo mzigo wa kusafiri masafa marefu kutafuta maji ya matumizi na mifugo wao.
Samburu residents have had, particularly the women, is to trek long distances in search of water. So this project is aiming to bring water close to the household. And one of the goal of Nawiri is to reduce persistent acute malnutrition at the household level. And we are looking at this water enabling the women to be able to have ample time to take care of their children. They don't have to trek that long distance. So a water kiosk like this one is bringing water close to the household so that those women can be able also to engage another income generating activities and also reduce the disease burden at the household level.
Sasa watu wale wanaenda soko sahii wakipita hapa wanachota maji, mbuzi, hizi mbuzi ndogo ndogo, hata wao wanakuja kunywa maji, punda.
USAID Nawiri tunasema asanteni sana, asanteni. Tunashukuru sana tukiwa community ya Lukwasi. Mlitufanyia mzuri mzuri, sio hata watoto peke yao, hata wanyama.
We have done installation for Lukwasi community, which is located at Samburu East. This machine will be of great importance to this community. That is, it will
Kwingineko mtazamaji, idara ya afya ikishirikiana na shirika la USAID imehimiza kina mama katika kaunti ya Kakamega kuwapa chanjo ya vitamin A na kutoa malezi bora kwa wanao. Akizungumza katika hafla hiyo ya kutoa chanjo ya vitamin A, mkewe gavana wa kaunti ya Kakamega Janet Barasa amewashauri wazazi kuwatunza wanao na kuhakikisha kuwa wamechanjwa na wamepata lishe bora.
Afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Tukiwa na masomo, afya njema, tukiwa na afya, jukumu letu.
Mara nyingi akina mama wanapojifungua wanashughulikia watoto, lakini baada ya mwaka mmoja wanasahau mambo ya watoto. Labda wanajipanga kupata mwingine, ama labda wamesahau tu, wanaona kama mtoto ametembea, amekuwa mtu mzima. So ningependa kuwahimiza kwamba tuwashughulikie watoto wetu wanapozaliwa, tuhakikishe kwamba wamepata chanjo yao vizuri, wamepata matibabu inavyotakikana, na zaidi ya yote wawe na malezi bora ili waweze kuwa na afya nzuri. Watoto wetu wapewe chanjo, wapewe vitamin A na malezi mengine na dawa zingine mpaka wafike miaka 5. ECD iwe na kitchen garden ili waweze kupanda mboga kiasi, waweze kufuga kuku.
Nayo serikali ya kaunti ya Kiambu ipo kwenye hatari ya kupoteza mabilioni ya pesa kufuatia ukosefu wa mameneja wa kudhibiti hela zinazotumwa na Benki Kuu kwa manispaa kauntini humo. Haya yanajiri baada ya gavana wao Kimani Wamatangi kusuasua kuwaandika viongozi wapya mwaka mmoja baada ya kuwasimamisha kazi mameneja waliokuwa hapo awali. Aidha, viongozi wa kaunti hiyo wametoa makataa ya siku 20 kwa gavana Wamatangi kuwaajiri viongozi wapya na kuwafungulia soko wachuuzi wa Githurai lililozinduliwa na Rais William Ruto.
Kaunti yetu ya Kiambu iko njiani kupoteza shilingi bilioni 1.6. Hiyo pesa huenda ikapotea, na ikipotea itapotea ya mwaka huu, ya mwaka ujao na mwaka ujao. Kwa nini? Sababu World Bank iko tayari kutuma pesa katika municipality zetu za Kiambu, lakini gavana lazima awe ameajiri kazi ma managers wa municipality, na yeye ameshindwa kufanya hivyo. Tuko karibu na mwaka mmoja tangu wale ambao walikuwa mamaneja aliwavuta kazi. Sasa tunauliza, Kiambu tutaendelea kupoteza pesa sababu mtu anashindwa kazi ama tufanye namna gani? Tumeambiwa pale pale hakuna soko hata moja Kiambu County imeanza sababu kuna mtu anajikokota kazini hapa Kiambu. Hakuna affordable housing hata moja imefanyika Kiambu, na ilhali tunaambiwa Kiambu is a bedroom of Nairobi.
Watu wanangoja manyumba ndio waishi hapa na wakiishi hapa watatuletea, our economy will be better. Sababu wakikuja kuishi hapa watalipa kodi ya maji, watalipa kodi ya sewage, watalipa kodi ya kila kitu.
Naam, sasa tuelekee hadi kaunti ya Kirinyaga. Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Tobiko Naiyoma ameongoza maafisa wa serikali kwa ushirikiano na wanafunzi kupanda miti zaidi ya 1500 katika shule ya msingi ya Gwama, eneo bunge la Gichugu. Tobiko amesema kuwa mpango huo utahusisha taasisi zote za kiserikali na wanafunzi ili kuwahimiza kushiriki katika uhifadhi wa mazingira. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Tobiko amesema kuwa wanalenga kupanda miti milioni 7 shuleni kote katika kaunti zote ndogo za kaunti ya Kirinyaga.
Yangu ni kusema tuko na jukumu kubwa sana ya kupanda miche milioni 7.4 kwa kaunti yetu. Hiyo ni kusema kwamba kila mwaka tutakuwa tunapanda milioni 7.4, na kusema kwamba ikifika mwaka wa 2032 tutakuwa tumepanda milioni 77. Hivyo ni kuonyesha lazima tushikane wote pamoja ndio tuweze kufikisha hiyo target yetu. Tumekuwa tukishikana na County Security Team ikiongozwa na County Commissioner. Tumeshikana na Wizara ya Elimu.
Na mtazamaji, na kufikia hapo zikiwa zimekatika dakika 25 baada ya saa 7 za adhuhuri kutimia, basi natia kikomo cha taarifa kuu za runinga ya Look Up. Asante sana kwa kuungana nami, lakini mtazamaji usiondoke hapo ulipo, maana Robert Chacha atakuwa akirejea hivi karibuni na yanayojiri ndani ya ulingo wa spoti. Jina langu ni Ruga Ival, hadi timiapo saa 1, kwa heri ya kuonana.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operation.